Kesho ni siku ya naibu wa rais, na atueleze pia mambo mawili matatu, atufunze kuhusu bottom up na mambo mengine. Tunataka tukaribishe kila mtu. Tunajua wajumbe wameconfirm they are more than 80. So wajumbe watakuwa hapa, nadhani watakuwa 90 pamoja na governors pamoja na senators. So tunataka tuanze kesho mapema ili tumwachilie na tumwambie sasa, wewe tembea.
Tukifanya bottom up, kodi itaenda juu, matajiri watapumzika kulipa kodi kubwa. So this work we are doing, tunafanya kwa sababu yao. 0.5 million tukiongeza, akiingia namna hiyo ifike kitu kama 15, matajiri mtapumzika. Tunajua mnapenda pesa sana, hamutakuwa mkilipa kodi.
Rais wa Kenya atapangwa na watu wa 50 kwa hoteli kwa sababu wako na pesa? Nyinyi watu wa Kitale, kuna mtu mlituma Safari Park ati aende afanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Mulitumana? Mimi nataka niwaambie my friends, hawa watu ambao wameketi kwa mahoteli na kiburi na madharau, wakifikiria ya kwamba kwa sababu wako na pesa ati ndio watatupangia nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nataka niwaambie, hata kama uko na pesa bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja, kama ya mama mboga hapa Kitale, kura yako ni mtu wao ati akuja abadilishe katiba, ati atengeneze rais pepari, rais mfalme, ati ana control bunge, ana control judiciary, ana control executive, ati mtu ya kuabudiwa na mtu ya kupigiwa magoti. Mi nauliza nyinyi watu wa Kitale, mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Si mnataka mtu ya kufanya kazi? Kwani tuko na haja na mtu mfalme ya kupigiwa magoti? Ah.